Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum mtazamaji wa Star TV. Ni matumaini yangu bukheri wa afya, lakini kama afya yako imeyumba, Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kupe ahueni na kusalimu na nakukaribisha katika taarifa ya habari usiku wa hii leo. Miongoni mwa habari tulizonazo usiku huu ni pamoja na Waziri Mkuu Dr. Mwigulu Lameck Nchemba atarajia kuzindua maadhimisho ya kwanza ya kimataifa ya siku ya Ziwa Victoria jijini Mwanza. Mtazamaji, kwa hayo na mengine mengi, na kusihi ungane nami hadi tamati. Unaweza kufuatilia matangazo yetu kupitia Facebook na YouTube kwa kuandika neno habari Star TV. Jina langu ni Abdullah Uthman, karibu tuwe sote. Na barabara kabisa mtazamaji, mchezo kwa tunzo, tuanze na habari za kitaifa. Waziri Mkuu Dr. Mwigulu Lameck Nchemba amewahimiza wananchi kuendelea kuiombea Tanzania ili amani, umoja na mshikamano wa kitaifa viendelee kuimarika sambamba na nchi kuendelea kupiga hatua za maendeleo katika sekta mbalimbali za kijamii na kiuchumi. Waziri Mkuu amebainisha hayo aliposhiriki ibada katika kanisa la KKKT Ushirika Kondoa mjini, jimbo la Kondoa, Dayosisi ya Dodoma. Ibada hiyo iliongozwa na msaidizi wa askofu wa Dayosisi ya Dodoma pamoja na mchungaji kiongozi wa ushirika wa Kondoa mjini na mkuu wa jimbo la Kondoa KKKT.
Nasikia kuitwa na sauti yake, anasema njoo kwangu nikurejeshe yaliyoibiwa, yaliyochukuliwa na mwovu. Anasema njoo kwangu nikurejeshe. Nasikia kuitwa na sauti yake, anasema njoo kwangu nikurejeshe yaliyoibiwa, yaliyochukuliwa.
Niwaletee salamu za Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Anawasalimia sana. Ujumbe wake kwenu Wanakondoa na usharika wetu wa Kondoa ni tuendelee kuiombea nchi yetu, nchi yetu iendelee kuwa ya amani na iendelee kupiga hatua za kimaendeleo. Mheshimiwa Rais ameendelea kushirikiana na taasisi zote, madhehebu yote, akitambua kwamba ni wadau wa muhimu katika kujenga jamii iliyo moja, lakini pia katika jitihada za kuliletea maendeleo taifa letu. Jana nilikuwa na mkutano hapa. Kwa wale ambao hawakupata nafasi ya kushiriki, tumeongea mengi, na kwa niaba ya serikali, pamoja na mengi yote tuliyoongea, tumebeba jambo la daraja la kuingia hapa Kondoa mjini, ile ambalo lina line moja, ambalo kwa kweli tutaanza nalo, hilo tutaanza nalo. Lakini la pili ni daraja la kuelekea kwetu, ili muwe mnakuja kuja na nyumbani kwetu. Barabara ya kwenda Hanang. Kwa tukishamaliza hili hapa ambalo taratibu zake sio ndefu sana, tutahamia ili kubwa ambalo na lenyewe nimeambiwa kero yake ni kubwa sana.
Mtazamaji, wakati huu huu hapa Mwanza, Waziri Mkuu Dr. Mwigulu Nchemba anatarajiwa kuzindua maadhimisho ya kwanza ya kimataifa ya siku ya Ziwa Victoria jijini Mwanza, ambapo wananchi wameombwa kujitokeza ili kupata elimu ya namna ya kulilinda ziwa hilo. Taarifa kamili ni Sharifa Suleiman.
Maadhimisho haya ya siku ya Ziwa Victoria yanafanyika kwa mara ya kwanza nchini, yakitaraji kushirikisha wadau wa ndani na nje walio na dhamana ya ulinzi na uendelezaji wa Ziwa Victoria, yakianza kwa shughuli tofauti Mei 18, kama ambavyo anavyobainisha mkuu wa mkoa wa Mwanza Saidi Mtanda mbele ya waandishi wa habari jijini Mwanza.
Na maadhimisho haya yanatarajia kuanza rasmi tarehe 18 hadi tarehe 21 ya mwezi Mei mwaka 2025. Tarehe 18 maadhimisho haya pale viwanja vya Nane Nane hususani maonyesho yatazinduliwa na mkuu wa mkoa wa Mwanza, lakini tunatarajia First Lake Victoria Day kuzinduliwa rasmi na Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Mwigulu Lameck Madelu Nchemba tarehe 21 Mei mwaka 2025. Sasa sherehe hizi zina maana gani? Kwanza, siku ya Ziwa Victoria imeanzishwa kufuatia azimio la mkutano wa 23 wa Baraza la Mawaziri la Kisekta la Kamisheni ya Bonde la Ziwa Victoria ambayo linajulikana kama LVBC. Baada ya shughuli hizi za kuanzia tarehe 18 hadi tarehe 21, wananchi watakuwa wamepata fursa ya kuelewa kwa kina kuhusu Ziwa Victoria. Lakini wataelewa umuhimu wa Ziwa Victoria.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa bodi ya maji ya bonde la Ziwa Victoria Dr. Renatus Shinyu ameeleza kuhusu maandalizi ya shughuli hiyo haswa kwa wageni wa kimataifa waliozungukwa na ziwa hili, huku Tanzania ikiwa ndio yenye eneo kubwa la maji ya Ziwa Victoria kwa asilimia 51.
Kwa hiyo sisi wito wetu kama bodi ya maji bonde la Ziwa Victoria, tunaomba tu wananchi na wadau wa maendeleo waweze kujitokeza kwa wingi tuweze kujadiliana na kupata maelezo ya kina yanayohusiana na uhifadhi na utunzaji wa chanzo cha maji ziwa letu Ziwa Victoria.
Kauli mbiu ya maadhimisho hayo ni maji yetu, mustakabali wetu, tuungane kwa uendelevu wa bonde la Ziwa Victoria. Sharifa Suleiman, Star TV, Mwanza.
Serikali imeendelea kuimarisha uwezo wa kitaifa wa kuzuia, kujiandaa, kukabiliana na kurejesha hali baada ya maafa ili kuhakikisha wananchi wanaishi katika mazingira salama ya kuepuka madhara makubwa yanayotokanayo na maafa. Tupate taarifa kamili. Kauli hiyo imetolewa na Katibu Tawala Msaidizi Mipango na Uratibu Ofisi ya Mkoa wa Mbeya, Dr. Noah Sikwese, wakati akifunga mafunzo kwa wajumbe wateule wa timu ya kukabiliana na dharura, wataalamu na uendeshaji wa kituo cha operesheni na mawasiliano ya dharura katika mkoa huo iliyoandaliwa na Ofisi ya Waziri Mkuu kupitia Idara ya Menejimenti ya Maafa.
Serikali imeendelea kuimarisha mfumo wa kitaifa wa uratibu wa maafa kupitia uanzishaji na uendeshaji wa vituo vya operation na mawasiliano ya dharura pamoja na kuunda na kuimarisha uwezo wa timu za kukabiliana na dharura na katika ngazi za mikoa. Hatua hizi zimekuwa ni msingi muhimu wa kuongeza ufanisi wa uratibu wa mawasiliano na mwitikio wa haraka wa matukio ya maafa nchini.
Sambamba na hilo, Dr. Sikwese amefafanua kuwa utekelezaji wa mafunzo hayo ulianza katika mikoa ya Mwanza, Arusha, Dodoma, ambapo hatua za kuanzisha vituo vya operesheni na mawasiliano ya dharura pamoja na kuimarisha timu za kukabiliana na maafa zilianza kutekelezwa.
Ndugu washiriki, mafunzo haya yamekuwa nyenzo muhimu katika kujenga na kuimarisha uwezo wa kitaalamu na kiutendaji kwa watumishi wanaohusika moja kwa moja na uendeshaji wa kituo cha operation na mawasiliano ya dharura pamoja na timu za kukabiliana na dharura. Kupitia mafunzo haya, naamini mmeongeza ujuzi, mmejengeana weledi na kuimarisha utayari wenu katika kukabiliana na matukio ya dharura kwa ufanisi zaidi. Kuanzishwa kwa kituo cha operation na mawasiliano ya dharura katika mkoa wa Mbeya ni hatua muhimu katika kuimarisha uratibu wa shughuli za usimamizi wa maafa. Kituo hiki kitawezesha ufuatiliaji wa matukio kwa ukaribu, ukusanyaji na uchambuzi wa taarifa kwa wakati, pamoja na kuimarisha mawasiliano kati ya wadau mbalimbali ndani na nje ya mkoa wa Mbeya na taifa kwa ujumla. Hii itaongeza ufanisi katika kufanya maamuzi ya haraka, sahihi na yenye tija wakati wa kukabiliana na majanga.
Ikumbukwe kuwa ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge, Uratibu na Wenye Ulemavu, kwa mujibu wa Sera ya Taifa ya Usimamizi wa Maafa ya mwaka 2004 toleo la 2025 pamoja na Sheria ya Usimamizi wa Maafa namba 6 ya mwaka 2002 imeipa jukumu la kuratibu masuala yote ya usimamizi wa maafa nchini. Mtazamaji, tutazame sekta ya afya. Hospitali ya Rufaa Kanda ya Bugando kupitia huduma ya uangalizi maalum yaani ICU imeungana na dunia kuadhimisha siku ya ICU kutoa elimu kwa jamii kuhusu umuhimu wa huduma hizo. Hii hapa ni taarifa kamili.
Ni katika maadhimisho ya siku ya huduma za uangalizi maalum yaliyofanyika katika hospitali ya Rufaa ya Kanda ya Bugando yenye lengo la kutambua mchango wa huduma hizo katika kuokoa maisha ya wagonjwa.
ICU si idara tu ya kawaida, ni moyo wa Bugando, mahali ambapo mapambano ya kuokoa maisha hufanyika kila dakika. Ni mstari wa mwisho kati ya maisha na kifo, na mahali ambapo taaluma, teknolojia na ubinadamu hutukuka. Katika hospitali yetu, idara ya ICU ina mchango mkubwa katika kutoa huduma za kibingwa kwa wagonjwa kutoka mikoa mbalimbali ya kanda ya Ziwa na Magharibi.
Dr. Masenga ameipongeza idara ya ICU kwa kazi kubwa anayofanya na kulishukuru Kanisa Katoliki kupitia Baraza la Maaskofu Tanzania TEC pamoja na serikali kupitia Wizara ya Afya na wadau wengine wa maendeleo kwa kuendelea kuboresha huduma za ICU.
Nipende kutumia fursa hii kuwapongeza na kuwashukuru kwa dhati wataalamu wote wa ICU. Kazi mnayoifanya ni kubwa, yenye changamoto nyingi. Napenda kushukuru Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania TEC, wamiliki wa hospitali hii. Pia naishukuru Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Wizara yetu ya Afya kwa miongozo na maagizo yao katika kuendeleza na kuboresha huduma za ICU katika hospitali ya Bugando.
Naye mkuu wa idara wa ICU Dr. Debora Madede ameeleza kuwa maadhimisho hayo yameambatana na mafunzo kwa wataalamu 21 kutoka hospitali mbalimbali nchini ili kuongeza ubora wa huduma kwa wagonjwa wa ICU na matumizi sahihi ya vifaa vya kisasa.
Kuelekea maadhimisho ya siku hii, idara imefanya shughuli mbalimbali za kitaalamu na kijamii ikiwemo kutoa mafunzo maalum kwa wataalamu wa afya 21 kutoka hospitali mbalimbali nchini. Mafunzo haya yalilenga kuongeza uwezo wa wataalamu katika utoaji wa huduma za ICU, matumizi sahihi ya vifaa tiba pamoja na usimamizi bora wa wagonjwa wenye hali mahututi.
Baadhi ya washiriki wameeleza namna ambavyo kitengo cha huduma za uangalizi maalum kimeokoa maisha yao na kuiasa jamii kuondokana na dhana zisizo sahihi kuhusiana na kitengo hicho.
Niliweza kukaa katika kitengo hicho cha ICU kwa siku zisizopungua 59 nikiwa sijitambui kabisa, lakini nilipata huduma nzuri na sasa naendelea na majukumu yangu ya kila siku.
Walikuwa wakiniuliza umelazwa lini, nikawa nawaambia nimelazwa jana. Nilikuwa sijui kama nimekaa mle siku 42. Ninatoa wito tu kwamba ICU ni wodi kama wodi zingine, na wagonjwa wanaingia mle wakiwa mahututi, wanapona, wanarudi katika hali zao za kawaida.
Maadhimisho hayo yameenda sambamba na kauli mbiu ya huduma za uangalizi maalum, kila sekunde ni muhimu na kila maisha ni ya thamani.
Na dawati la jinsia na watoto wilayani Shinyanga limefanikiwa kutatua migogoro itokanayo na masuala ya ukatili wa kijinsia katika manispaa ya Shinyanga, hususan kesi za matunzo ya watoto ambapo wanaume wamebainika kutelekeza familia zao na kuacha kuhudumia watoto. Taarifa zaidi na mwandishi wetu kutoka Shinyanga.
Mkaguzi wa Jeshi la Polisi wilaya Shinyanga, Jeni Mwazembe, amebainisha hayo wakati wa utekelezaji wa kampeni ya msaada wa kisheria mkoani Shinyanga na kueleza kuwa kampeni hiyo imerahisisha kuwafikia watu wengi katika maeneo mbalimbali.
Kwa nafasi hiyo pia imekuwa ni rahisi kuwafikia hata wale ambao walikuwa na changamoto za ukatili na wameshindwa kufika kwenye yale maeneo muhimu wanayotakiwa kuripoti. Hivyo kupitia mikutano hiyo tumeweza kuwasikiliza, lakini pia kuwasaidia.
Wengi pia tuliowapokea ni wale ambao wametelekezwa na wenza wao, na asilimia kubwa ni wakina baba ambao wametelekeza familia kwa kutokutoa matumizi, matunzo kwa watoto.
Aidha, utatuzi wa migogoro ya ukatili wa kijinsia kupitia wataalam kutoka Wizara ya Katiba na Sheria unabainishwa.
Kwa kweli uwepo wa wanasheria umekuwa ni vizuri kwa sababu masuala yetu pia yanafanyika kisheria, hasa linapofika suala la kufika mahakamani. Kwa hiyo uwepo wao hapa imekuwa ni rahisi, imetusaidia kazi yetu kufanyika kwa wepesi, kwani imekuwa ni rahisi, tunamaliza mambo mengi hapa hapa kwa sababu wataalamu wote wapo.
Kuna shule kadhaa tumefika, kulikuwa na unyanyasaji mkubwa wa kijinsia, ukatili, tuseme ukatili wa kijinsia hususan kwa watoto, lakini pia sehemu zingine katika familia, kuna sehemu tumekuta kuna ukatili mkubwa wa kijinsia kwa kina mama, ambapo pia tumejitahidi kuonana na familia husika na viongozi wa maeneo husika, na tumefanikiwa at least kuwaweka kwenye mazingira ambayo ni salama.
Mkurugenzi msaidizi kutoka Wizara ya Katiba na Sheria sehemu ya uzingatiwaji huduma ya msaada wa kisheria amesema kampeni hiyo pia imejikita katika utatuzi wa masuala ya kijinsia kiuchumi.
Katika familia ya baba na mama, mama ananufaikaje kwa mfano kutokana na mchango ambao ameufanya pamoja katika kulima shamba, wakamaliza, akavuna pamba, akavuna tumbaku, akavuna mpunga. So baada ya hapo yeye anajuaje kitu ambacho kinaendelea hapo? Hilo ni swala ambalo kwa sisi tunaliona kama ni sehemu ya masuala ambayo yanahusika moja kwa moja na masuala ya kijinsia upande wa uchumi.
Imeelezwa kuwa uwepo wa wanasheria katika kampeni ya msaada wa kisheria umerahisisha utatuzi wa kesi za ukatili hususan katika kupeleka kesi hizo mahakamani. Mimi ni Elizabeth Charles wa Star TV.
Asante sana Elizabeth Charles kwa taarifa hiyo. Katibu wa NEC Itikadi, Uenezi na Mafunzo wa Chama cha Mapinduzi CCM Taifa Kenani Kihongosi amehitimisha rasmi ziara ya kuimarisha chama, ukaguzi wa miradi ya maendeleo na kutatua kero za wananchi katika mikoa ya kanda ya Ziwa, ikiwa ni sehemu ya utekelezaji wa ilani ya CCM 2025 2030. Adam Homwa anatupasha zaidi.
Kihongosi amehitimisha ziara katika mikoa ya kanda ya Ziwa kwa kukagua shughuli za chama, miradi ya maendeleo na kufanya mkutano wa hadhara ulioshuhudiwa mamia ya wakazi wa wilaya ya Bunda na maeneo ya jirani wakijitokeza kumlaki na kumsikiliza, ambapo amesisitiza umuhimu wa kudumisha amani, umoja na mshikamano na kukataa siasa za ubaguzi na uchochezi.
Amani Mwalimu alihubiri, upendo Mwalimu alihubiri, na huyo mwalimu alitoka ndani ya Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi kinasisitiza upendo, umoja na mshikamano ndani ya nchi yetu. Tumepigwa, tumeumizwa. Ni kweli wamepigwa, wao wameumia, au walioumia ni watoto wenu wa Bunda, lakini wanageuza matukio mabaya kama mitaji ya kisiasa. Kataeni kubeba ajenda za watu msiowajua. Msigawanywe kwa vyama vyenu. Hakuna aliyezaliwa na chama cha siasa hapa.
Katika mkutano huo wa hadhara uliofanyika viwanja vya CCM kata Kabarim, Kihongosi amesisitiza kuwa Chama cha Mapinduzi kinapenda kuona wananchi wanapata huduma muhimu za kijamii ikiwemo upatikanaji wa maji safi na salama, na kwamba chama hicho kitahakikisha kinasimamia kikamilifu utekelezaji wa miradi na upatikanaji wa huduma za kijamii kwa wananchi.
Na nitumie fursa hii kutoa rai hapa, watu wa TANESCO, msikate umeme kwenye huduma za maji. Hili jambo kama taasisi zinadaiana, mwende mkadaiane, msiumize wananchi kabisa. Hili jambo kauli ya chama ni hiyo na haina mbadala. Kama mwananchi analipa bili ya maji apate nini? Maji. Sio wewe unamdai mtu wa maji unamkatia nini? Umeme. Hilo jambo hatutalikubali, na chama hiki kimeapa kulinda Watanzania wake ambao walitoa ridhaa ya kuchagua kiongozi nchi hii. Na wapo baadhi ya watumishi wa umma wanasema chama kinatufuatafuata. Mwambie mwenzio hivi, tutawafuata sana.
Katibu wa NEC Itikadi, Uenezi na Mafunzo wa CCM Taifa Kenani Kihongosi anahitimisha ziara hiyo kwa mikoa ya kanda ya Ziwa ambayo imeacha tabasamu, vicheko na matumaini kwa wanakanda ya Ziwa kwa namna alivyogusa maisha ya watu na kuhakikisha miradi inakamilika kwa wakati ili wananchi wapate huduma bora za kijamii karibu na maeneo yao. Wakondi ya mwana wasu omoyo mweru ni gakucharo anu. Asante kanda ya Ziwa. Adam Ruhomwa, Star TV.
Mkoa wa Manyara umeendelea kuimarisha mikakati ya kuinua uchumi wa wakulima mkoani humo kwa kusimamia vyema mfumo mpya wa stakabadhi ghalani unaomwezesha mkulima kuzalisha na kuuza mazao yake kwa bei yenye tija.
Mazao yaliyoanza kuwekwa kwenye mfumo huo wa stakabadhi ghalani ni dengu, mbaazi na ufuta, ambayo kwa mujibu wa mrajisi msaidizi wa ushirika mkoa wa Manyara Absalom Cheriga, mazao hayo tayari yameleta mafanikio ya kuridhisha kwa wakulima.
Kwa kifupi tu, kwa mwaka jana kupitia mfumo wa stakabadhi za ghala tumeuza zaidi ya kilo milioni 24 kupitia mfumo kwa kutumia vyama vya ushirika, na wakulima wamelipwa zaidi ya bilioni 26 kupitia huu mfumo na kupitia kwenye vyama vyetu vya ushirika.
Afisa mkuu wa chama kikuu cha ushirika mkoa wa Manyara Rivaku Pendaeli Valentini amesema kuwa kutokana na maendeleo haya ya kuridhisha, wanaongeza wigo wa kuhamasisha wakulima wengi kujiunga na mfumo huo sambamba na kuongeza nguvu ya kukusanya mazao kupitia vyama vya msingi.
Tumeshawapata watu wa huduma wote ambao wataweza kutekeleza mfumo huu wa stakabadhi za ghala, lakini vile vile kwa upande wetu sisi kama chama kikuu maandalizi yamekamilika, lakini kwa vyama vya msingi pia maandalizi yamekamilika. Na kwa msimu wa 26-27 tunakusudia kukusanya kwa mazao yote matatu, tunatarajia tutakusanya zaidi ya tani 60,000.
Akiongea kwa niaba mkuu wa mkoa wa Manyara Queen Sendiga, mkuu wa wilaya ya Mbulu Michael Semindu amewataka wakazi wa mkoa wa Manyara kuchangamkia kilimo kwani ni shughuli inayoweza kumuinua mtu yeyote.
Na zamani ilikuwa kilimo ni kama kazi ya wazee hivi, lakini siku hizi kilimo ni kazi ya kila mtu. Hata mimi ni mkulima na mimi pia ni mfugaji. Ndio maana nilikuwa nauliza wale jamani, mikopo ya wafugaji vipi? Lakini yote kwa yote tunashukuru serikali imetuunga mkono. Tunamshukuru mama yetu Mama Samia, ameonyesha imani kubwa sana kwetu na naomba tumpigie makofi mengi sana.
Akiongea kwa niaba ya wakulima kwenye jukwaa hilo la vyama vya ushirika mkoani Manyara lililofanyika mjini Babati, mmoja wa wakulima hao Abasi Famau ameomba mfumo huo wa stakabadhi ghalani usimamiwe vema kwa maendeleo ya mkulima.
Mfumo wa stakabadhi ghalani ndio mfumo pekee ambao unaweza ukamsaidia sana mkulima kuona kwamba anazalisha vipi na anaweza akapata vipi tija haswa kwa mazao yake.
Mbali na kilimo cha ufuta, dengu na mbaazi, mkoa wa Manyara pia unalima mazao ya alizeti, ngano, maharage na mahindi. Zakaria Mtigandi, Star TV, Manyara.
Na viongozi wa madhehebu ya dini wametakiwa kutoa mafundisho yenye kujenga jamii juu ya umoja, mshikamano na upendo ili kujenga taifa la watu wenye maadili ya misingi ya neno la Mungu bila kubaguana. Taarifa mwandishi wetu Elisha Ndalo inasoma studio.
Askofu wa kanisa la Moravian Tanzania jimbo la Magharibi Tabora Ezekiel Yona amebainisha hayo katika ibada maalum ya uzinduzi wa eneo la Mission Ziwa Victoria Mwanza, ambapo amesema mabadiliko ya sayansi na teknolojia kumekuwepo na mahubiri chonganishi na kupotosha ukweli wa neno la Mungu,
ili wahubiri injili iliyo hai. Kwa ulimwengu na utandawazi tunapokwenda, kumekuwa na injili nyingi za mchongo, nyingi za kubumba na wala hazina mwelekeo. Zinawaonyesha watu kwamba zinawafikisha mahali pengine penye uzima wa milele, lakini nyingi zinapotosha.
Aidha, Askofu Ezekiel ameongeza kuwa Watanzania waendelee kuwa na upendo, kuchukuliana, kusameheana pamoja na kusaidiana. Huku mwenyekiti wa Mission Area kutoka kanisa la Moravian Ziwa Victoria Mwanza, Mchungaji Elias Mlewa akibainisha dira ya kanisa hilo kuwajengea uwezo wa waumini na jamii kuimarika kiroho na kiuchumi.
Hata wenye kipato kidogo, wale wenye shida, wajane na watu wengine wote tuwasaidie. Maana yake kwa moyo huo utalileta taifa pamoja na kusameheana na kupendana, maana upendo hustiri wingi wa dhambi.
Watu wote tunawawezesha kuimarika kiroho na kiuchumi pia. Yaani tunafundisha huduma timilifu ili watu waweze kuwa na ufahamu kwa ajili ya neno la Mungu, kwa sababu sasa hivi mafundisho ni mengi.
Baadhi ya wajumbe wa halmashauri ya eneo la umisheni waliohudhuria katika ibada hiyo kutoka mikoa mbalimbali nchini wamesema ujumbe wa Baba Askofu uzingatiwe katika kuhubiri kweli ya Mungu.
Fanya kazi zao kwa upendo na amani, hata itakapokuwa jimbo kamili Nina hakika wakifuata mwongozo wa Baba Askofu na yale malengo waliojiwekea wao wenyewe kwenye mpango kazi wa kwao, nina imani jimbo hili litakuwa ni nzuri sana.
Sisi kuwa sehemu kama wamishonari kuipeleka injili kwa watu wahitaji, mahala ambapo injili haijafika tunahitaji kuipeleka.
Sisi kama kanisa, lengo letu kubwa kwanza ni kumtangaza Kristo katika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo kama mission area jinsi ilivyozinduliwa siku ya leo, lengo kuu ni kumtangaza Kristo.
Ibada hiyo ilihudhuriwa na wachungaji wa kanisa la Moravian kutoka mikoa ya kanda ya Ziwa ni kiashiria cha kuwa jimbo hilo la eneo la umisheni linatarajiwa kuhudumia mikoa ya Simiyu, Mara, Geita na Mwanza.
Na vijana wametakiwa kutumia elimu wanayoipata vyuoni kuanzisha miradi ya maendeleo, kushiriki shughuli za kijamii pamoja na kutumia ubunifu na teknolojia kujiajiri na kujiletea maendeleo. Taarifa ya Queen Yusuf inatupasha zaidi.
Hayo yamebainishwa na mbunge wa viti maalum kundi la vyuo Selina Kingalame wakati akizungumza katika mahafali ya seneti ya vyuo vya kati na vyuo vikuu kupitia Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi UVCCM mkoa wa Tanga, ambapo wamewataka vijana kuwa wabunifu na kutumia fursa zilizopo kujikwamua kiuchumi.
Ndugu wahitimu, tunapenda kuona elimu yenu inakuwa chachu, ubunifu, uzalendo na uwajibikaji. Msisite kutumia maarifa mliyoyapata kuanzisha miradi ya maendeleo, kujiajiri, kushiriki kikamilifu katika shughuli za kijamii na kiuchumi.
Aidha, vijana wamehimizwa kutokukata tamaa katika shughuli zao za kila siku, huku wakitakiwa kuwa na maadili mema na uwajibikaji katika jamii.
Tembea kifua mbele ukijua ya kwamba chama kinakuona, kitakutumia pale ambapo kitakuhitaji. Usikate tamaa.
Elimu tuliyoipata hapa iwe chachu ya kuleta maendeleo katika jamii na taifa kwa ujumla. Tuwe vijana wenye maadili mema, uwajibikaji na bidii katika kazi.
Pia wameaswa kujiepusha na siasa za chuki na vitendo vinavyoweza kusababisha uvunjifu wa amani.
Vijana wenzangu, tuwakataeni wanasiasa wanaopandikiza chuki, tuwakataeni wanasiasa wanaodiriki kusema uongo, tuwakataeni wanasiasa wachochezi watakaopelekea kulichoma taifa letu. Hao ni wa kuogopa kama ukoma.
Kwanza, seneti ni sehemu ya kujifunza, sio tu masomo ya darasani kwa maana shuleni, huko vyuoni mliopo, lakini pia kujifunza maisha.
Kwa upande wao, wahitimu hao wameahidi kuwa wazalendo na kuwajibika ipasavyo na kuendeleza umoja katika maeneo yao.
Tukiwa sisi vipaumbele mbele ya jamii na kuonyesha nini tumeonyesha vyuoni, itatutia hamasa, itatia hamasa pia kwa wazazi na vijana wenzetu wasiokuwa wa vyuoni waweze kuilinda amani na kuitumikia Tanzania kwa ujumla.
Na kwenda kuwa msaada katika jamii yangu, kwamba swala la kwenda kukaa vijiweni si swala zuri. Zaidi ya hapo tukafanye kazi kwa bidii.
Queen Yusufu, Star TV, Tanga.
Walimu wilayani Busega mkoani Simiyu wameaswa kuepuka kufanya mambo yasiyokuwa na maadili hususan kwenye jamii kwa kuwa wanaharibu sifa nzuri na haiba ya tasnia hiyo. Taarifa zaidi ni Shabani Lupimo.
Hafla ya kuwapongeza walimu mahiri shule za msingi na sekondari wilaya ya Busega ikiwa ni motisha ya kuwatia moyo kuendelea kujituma zaidi katika majukumu yao. Mgeni rasmi katika hafla hii, mkuu wa wilaya ya Busega Faidha Salim, anatumia fursa hii kuwaasa walimu kuepuka kufanya mambo yasiyokuwa na maadili kwenye jamii kwa kuwa yanaharibu sifa nzuri na haiba ya walimu, huku akitaka tuzo na zawadi walizopata ziwe chachu ya kufanya vizuri zaidi.
Na ufaulu tulionao, tunapaswa kuongeza juhudi kufanya vizuri zaidi. Kama maksi ya mwisho ni 100, basi wacha sisi Busega tuipate 100. Inawezekana juhudi zipo kwa wakuu wa shule, lakini wale ambao mnawasimamia bado ni changamoto. Na inawezekana hapa kuna walimu tunawapa zawadi wa somo la Kiswahili nini, lakini wapo unakuta somo lake limefaulu vizuri kiwilaya, limefaulisha, lakini shule yake ni ya mwisho. Sasa ina maana wapo walimu wenzake wangekuwa wanafanya juhudi kama zake, leo shule yake naye ingeinuka. Angekuwa yeye amefanya vizuri kwenye somo lake, lakini shule yake inakuwa juu.
Uongozi wa halmashauri ya wilaya ya Busega unaelezea mikakati inayotekelezwa na halmashauri katika kuongeza ufaulu ikiwemo kudhibiti utoro.
Endelea kufanya msawazo wa walimu waliopo na kuwasilisha takwimu za upungufu wa walimu kwa mamlaka za ajira ili wanapoajiri tuweze kupata walimu. Kushirikisha wazazi kuondoa utoro wa rejareja na sugu kwa kusainisha makubaliano maalum, kila mzazi akiahidi kusimamia mahudhurio ya mwanawe.
Vilevile kuimarisha kambi za kitaaluma kwa kila shule, hasa kwa madarasa yenye mitihani ya taifa, ili watahiniwa wote wapate muda wa kutosha wa kufanya maandalizi ipasavyo.
Wakuu wa shule na walimu wakuu, wewe andaa orodha ya watoro wote, mkabidhi mtendaji wa kata, yeye atashughulika nao kuhakikisha kwamba wanakuja hao watu. Sawa jamani?
Walimu hawa mahiri wamepatiwa zawadi ya fedha taslimu, huku shule zilizofanya vizuri zaidi kitaaluma na zilizoongeza ufaulu kwa miaka mitatu mfululizo zikipatiwa tuzo na zawadi ya fedha taslimu. Shabani Lupimo, Star TV, Simiyu.
Namna katika kuhamasisha suala la mikopo kwa vijana awamu ya kwanza, kundi la vijana kutoka tarafa ya Giramgo na Ruhimbo wamekutanishwa kwa pamoja kwa lengo la kupewa mafunzo ya kutambua fursa za uchumi ili waweze kuondokana na utegemezi. Taarifa kamili na Frankius Cleophas.
Cosmas Mwantisia ni mkuu wa idara ya maendeleo ya jamii ya halmashauri ya Rorya, anazungumzia juu ya kongamano hilo la vijana.
Nia na dhumuni kubwa ni kuweza kuongea na vijana, kwanza wajue nini maana ya uzalendo, na katika uzalendo wafanye vitu gani ambavyo vitaonyesha kuwa ni ishara ya uzalendo kwa nchi yao.
Je, kundi la vijana lina mwitikio upi katika suala zima la kuchangamkia fursa ili waweze kukuza uchumi wao?
Kwa kundi la vijana mwitikio ni mzuri, lakini si mzuri si vile inavyotakiwa, kwa sababu ukichukua kitakwimu, kundi ambalo wanakuja kuchangamkia fursa ya mikopo ni asilimia kama sio 60 inaweza kufika 70. Ni kwa sababu tu ya uelewa bado ni mdogo, na ndio maana sisi tumeamua kuanzisha makongamano haya ili tuweze kutoa uelewa mpana juu ya fursa ambazo zinapatikana katika halmashauri yetu.
Kwa upande wao, baadhi ya vijana ambao wameshiriki kongamano hilo, wakiwemo baadhi yao ambao tayari wamenufaika na mikopo, wanasema kuwa suala la mikopo liko wazi.
Binafsi mimi kwenye kikundi changu sisi tayari tumepokea kiasi fulani cha fedha tulichokiomba. Tunamshukuru sana mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa namna alivyoona vijana na kwa namna anavyotupenda vijana.
Kwa kijana ambaye fursa zinatoka sasa hivi anashindwa kujitoa kwa ajili ya fursa hizo, unakuta ni kijana ambaye yuko mbali sana, kwa sababu tunalalamika kwamba serikali haitoi fursa, lakini serikali inatoa fursa, vijana hatuwezi kuzifikia. Kwa hiyo mimi niombe vijana ambao fursa kama hizo zinazotokea, basi vijana waweze kujitokeza kwa wingi kwa minajili ya kupata hizi fursa.
Sisi tunashukuru tu kwa hili kongamano lilivyokuja hapa, tumetokea sehemu mbalimbali sisi kuja kujifunza mengi.
Swala la uzalendo pamoja na kujituma kwa vijana linasisitizwa ili waweze kujiinua kiuchumi.
Umuhimu wa kongamano hili, najua itatoa semina ya mikopo kwa vijana, mikopo isiyo na riba. Kwa vijana wanapopata mikopo wanajiepusha na mambo yafuatayo kama vile kushinda kwenye puli, kucheza na mabonanza yasiyokuwa na faida.
Kwa sababu ukiwa kiongozi unawakilisha wengine, ndio hicho kipimo pia kinakupima, kwa sababu kiongozi unaongewa sana na unaangaliwa sana kwa jicho la tatu zaidi, kwamba huyu jamani, mbona anafanya hiki sio sawa, mbona anafanya hiki sio sawa. Uzalendo wako unaendelea kupimwa. Taifa letu la Tanzania linaamini katika vijana.
Nikiripoti kutoka wilayani Rorya mkoani Mara, Frank Cleophas, Star TV.
Mtazamaji, taarifa yake Frankius Cleophas inatupeleka mapumziko mafupi. Tutakaporejea hapo utakuwa ni wasaa wa jicho letu mkoani. Tafadhali endelea kubaki nasi.
Times kimewaka tena kwa waliopenda action movies, comedy na drama. Chaneli yako pendwa ya TNT Africa imerudi tena kwenye kisimbuzi cha antena, utaipata kupitia kifurushi cha Mambo channel namba 052, na kwenye kisimbuzi cha Dish utaipata kupitia kifurushi cha Smart channel namba 126. Watoto nao tumewaletea chaneli mpya yenye katuni kibao na vipindi vya kimataifa vya watoto, si nyingine ni Cartoon Network. Kwenye kisimbuzi cha antena utaipata kupitia kifurushi cha Mambo channel namba 357, na kwenye kisimbuzi cha Dish utaipata kupitia kifurushi cha Smart channel namba 304 kupitia ST Swahili. Furahia ingizo jipya la tamthilia bora ya Kituruki ya The Brave. Ukutane na Halil, kijana handsome anayekutana vikwazo vya kisasi katika harakati za kumua msichana mpendaye. Usikose kila siku saa 3 dakika 45 usiku. Pata burudani zote hizi kiganjani mwako kupitia Star Times on app inayopatikana Play Store na App Store, bila kukosa ofa kubwa ya Smart TV za inchi 43 kutoka Star Times. Star Times, enjoy digital life.
Nimefanikiwa kupata kazi kwa muda baada ya kutumia platform ya Nafasi. At first nilidhani ningeweza kuona listi za kazi na kuweza kuapply mwenyewe kwenye app, lakini nikaelewa kuwa app yenyewe ina apply kwa niaba yangu. Nikaweza kupata taarifa za interview na kujua nimechaguliwa kufanya interview zipi kwenye app. Kupitia Room ya God ilirahisisha zoezi zima kuwa rahisi, tofauti na mwanzo.
Maana tangu sasa hivi hajapigwa mtu hapa.
Baba ndugu.
Oyo! Wewe! Bwana, nimeshinda bwana. Nimeshinda! Nimeshinda!
Mwanangu umeshindaje shindaje? Mimi mbona sishindi? Au una ndugu nao wao?
Sikilizeni vijana, hiyo umeshinda au hujashinda. Je, hizi promotion mnazoshiriki zina vibali na zimesimamiwa na Bodi ya Michezo ya Kubahatisha Tanzania, GBT?
GBT?
Kwa mujibu wa sheria za michezo ya kubahatisha Tanzania, promotion yoyote ya biashara inayohusisha utoaji wa zawadi lazima ipate kibali na kusimamiwa na GBT. Usimamizi wa GBT unalenga kulinda maslahi ya umma kwa kuhakikisha washindi wanapatikana kwa njia halali na zawadi zinatolewa kwa wakati. Hivyo basi, kampuni, taasisi, mashirika, vikundi au mtu binafsi yeyote anayepanga kuendesha promotion ya bidhaa au huduma yake anapaswa kwanza kuomba na kupata kibali kutoka GBT.
Ujumbe huu umeletwa kwenu na Bodi ya Michezo ya Kubahatisha Tanzania, GBT.
Asante sana mtazamaji kwa kuendelea kubaki nasi. Karibu huu ni wasaa Jicho Letu Mkoani, na leo hii tuangaze huko mkoani Geita. Wauguzi wameendelea kuwa nguzo muhimu katika sekta ya afya, ambapo mkuu wa wilaya Nyang'hwale Grace Kingalame amesema kazi inayofanywa na wauguzi si ya kawaida, bali ni huduma ya moyo, utu na kujitoa inayowapa matumaini wagonjwa katika nyakati ngumu za maisha yao. Mwandishi wetu Salma Mrisho ametuandalia simulizi hii.
Wakiwa majumbani mwao mchana ama usiku, kuna kundi kubwa linaendelea kupambana kuokoa maisha. Hawa ni wauguzi, watu waliopo karibu zaidi na maumivu, machozi na matumaini ya wagonjwa. Katika kuadhimisha wiki ya uuguzi katika hospitali ya Waja, simulizi zao zinaonyesha si kazi tu, bali ni wito wa maisha. Kuruthumu Ng'ombo ni muuguzi, amesema kazi yao si kuvaa sare peke yake, bali moyo wa uvumilivu na kujitoa.
Wauguzi ndio fani namba moja ambayo ya kuokoa maisha. Hata ukifika hospitali, mimi muuguzi naweza nikaanza kukuhudumia na ukapata nafuu kabla hata daktari hajakuona, kabla hujaenda hata maabara.
Wakati wa dharura husahau uchovu wao na kujitoa kwa moyo wote kuhakikisha kila maisha yanapata nafasi ya kuendelea kuishi.
Ili wagonjwa walioko mikononi mwako watoke salama. Kwa hiyo kwa sababu sisi ni wauguzi mahiri, tunarudi na protokoli zetu na ethics zetu za kiuguzi pale.
Kiapo kinawakumbusha kufanya kazi kwa weledi, ushirikiano licha ya changamoto wanazokutana nazo kila siku.
Mnaposherehekea pamoja, mnakuwa na ile impulse ya kwamba sisi ni wamoja, kuanzia sisi wauguzi wenyewe mpaka kwa wagonjwa.
Uongozi wa hospitali unatoa zawadi kama motisha kwa wauguzi.
Tunavyosema uuguzi au muuguzi ni moyo wa hospitali, tunamaanisha moyo ukishindwa kufanya kazi, mwili hauwezi ukaendelea kusurvive.
Mkurugenzi anatambua ni kiasi gani wauguzi mnafanya majitoleo hapa Waja ili watu wapate afya njema na waweze kupona.
Baadhi ya wagonjwa wanazungumza namna wauguzi wanavyowajali.
Wanatujali sana na wanatuangalia kila muda, wanakuja kuangalia mgonjwa anaendeleaje.
Haichukui hata dakika 3 mbili, anakuwa amefika, amefanya huduma, naenda, nikirudi huduma inaendelea.
Usiku wa kuwapongeza uliojaa motisha kede kede kutoka kwa wakurugenzi umefanyika.
Manesi hawa hodari bali ni Ana Sereria.
Kwanza admini anapambana sana. Hii zawadi yake milioni hii.
Mkuu wa wilaya Nyang'hwale Grace Kingalame amepongeza juhudi za wauguzi.
Serikali peke yake haiwezi, lazima ishirikiane na private sector ikiwemo Waja Hospital kuhakikisha tunatoa huduma zilizo bora kwa wananchi ambao tunawaongoza. Na hayo ndiyo matamanio ya Mheshimiwa Rais kuhakikisha Watanzania wote tunakuwa na afya njema.
Salma Mrisho, Star TV, Geita.
Mtazamaji, tena mapumziko mafupi, nitakaporejea hapa tutadunda dunda na kutereza katika viwanja mbalimbali vya michezo na burudani. Tafadhali usibadili kituo.
PBZ Bank sasa wamekuletea huduma ya PBZ Lipa Hapa. Fanya malipo ya bidhaa na huduma mbalimbali kupitia simu yako bila kuwa na pesa mkononi kwa kutumia PBZ Mobile App, mitandao ya simu na mabenki mengine. Scan QR code ama andika nambari ya biashara kwa kutumia simu yako. Weka kiasi, thibitisha muamala, kisha ingiza nambari ya siri. Malipo yako yatakamilika. Na kwa sasa tumesogeza huduma zetu mpaka mkoani Arusha na Tanga. Mikoa mingine tuliyowafikia ni pamoja na Dodoma, Mwanza, Mbeya, Morogoro na Mtwara. PBZ Bank, benki ya watu, chaguo la watu.
Kuanzia tarehe 11 Juni hadi tarehe 19 Julai, kila kitu kitasubiri. Kombe la Dunia 2026, mechi 104, channel maalum ya Kiswahili kwa gharama nafuu kuanzia shilingi 15,000 ndani ya DSTV.
Na mtazamaji, katika mchezo uliotamatika jioni hii hivi karibuni, ambako timu ya Simba Sports Club imeibuka na ushindi wa goli 4-0 dhidi ya timu ya TRA na hivyo Simba kusonga mbele katika hatua ya nusu fainali ya kombe la CRDB Federation Cup ambako atapambana na Coastal Union. Na tukiendelea na taarifa nyingine, timu ya Celta Vigo inayoshiriki michuano ya ligi kuu ya Hispania La Liga itaendesha kliniki ya soka kwa vijana wa jiji la Arusha na Dar es Salaam Juni mwaka huu kwa lengo la kuibua na kuviendeleza vipaji vya wachezaji wa soka chipukizi watakaopatikana kwenye kliniki hiyo. Bwana Shomari anafafanua.
Mwandaji wa kliniki hiyo, mkurugenzi wa kituo cha soka cha Magnet Tuntufye Mwambusi, amesema ujio wa makocha wa timu hiyo licha kuendesha kliniki kwa vijana, pia watatoa mafunzo kwa makocha wa soka hapa nchini.
Ile partnership yetu na Celta Vigo, kwa hiyo wakati wa summer time mara nyingi huwa wanaleta coaches kuweza kuja kwa ajili ya kutrain watoto au wachezaji, lakini pia na kwa ajili ya kutrain coaches. Kwa hiyo tunategemea kwamba tutafanya hapa Dar es Salaam na tutafanya pia mkoani Arusha, jiji la Arusha. Kwa hiyo hata last week nilikuwa niko huko kwa ajili ya maandalizi, na unajua ile huwa inatoa nafasi nzuri sana kwa sababu watakapokuja pia huwa wanajaribu kuangalia levels za watoto tulizokuwa nazo, na pia huwa wanaweza kutoa invitation kwa ajili ya watoto kuweza kwenda kule katika Celta Vigo Academy kwa short term training. Yeah, kwa hiyo ni kitu kikubwa na tunafurahi kwa sababu kinaleta faida kubwa sana hapa nchini.
Amesema miaka hivi karibuni kumekuwa na mwitikio mkubwa kwa wazazi na walezi kuwapeleka vijana wao kwenye vituo vya soka, jambo ambalo anaamini siku za usoni watalisaidia taifa kwenye mashindano ya kimataifa kutokana na kuandaliwa kiushindani tangu wakiwa wadogo.
Mwezi uliopita tuliweza kufanya football clinic na mwitikio ulikuwa ni mzuri sana. In such demand ni nzuri, watu walikuwa wanaisubiri sana Magnet iweze kufika kule kutegemea na philosophy tunayoitumia. Kwa hiyo tunategemea kabisa kuanzia mwezi huu mwishoni Tutakuwa tumeshaanza operation zetu Dodoma na pia tutaweza kukava vizuri wakati wa likizo. Kwa hiyo wakazi wa Dodoma wako tayari na sisi kama Magnet tunawaahidi hatutawaangusha. Kwa hiyo tunaenda kufungua branch nyingine ya 11 kutoka 10 tulizokuwa nazo.
Kunatajwa uwepo wa vituo vya soka vya watu binafsi, timu za ligi kuu ya NBC pamoja na shirikisho la soka nchini TFF kunachochea kwa Tanzania kufanya vizuri kwa timu za taifa za vijana kwenye mashindano ya kimataifa, ikiwemo timu ya taifa ya wasichana walio chini ya umri wa miaka 20 Tanzanite Queens iliyofuzu mashindano ya kombe la dunia la FIFA la wasichana wa umri huo nchini Poland baadaye mwaka huu, pamoja na timu ya taifa ya vijana walio chini ya umri wa miaka 17 Serengeti Boys inayoshiriki mashindano ya AFCON ya vijana yanayoendelea nchini Morocco, ambapo katika mchezo wake wa kwanza iliibuka na ushindi wa mabao 3-0 dhidi ya vijana wenzao wa Msumbiji. Mbwana Shomari, Star TV, Dar es Salaam.
Uongozi wa timu ya Pamba Stars Veteran ya Mwanza, safari ya timu hiyo kwenda jijini Dar es Salaam kwa mwaliko wa rais wa heshima Evariste Hakila wa klabu hiyo sasa imefikia zaidi ya asilimia 90 kuwezesha wachezaji hao wakongwe kwenda jijini humo.
Kwa sasa kamati ya uchumi na fedha chini ya mwenyekiti wake Jackson Masamaki na kamati ya utendaji wapo katika vikao vizito kwa ajili ya kuichakata safari hiyo itakayofikisha Pamba Stars Veteran hadi huko Zanzibar. Katibu mkuu wa Pamba Stars Veteran Munga Boss Lupindo anasema kwa sasa wameweka msisitizo kwa wachezaji kufanya mazoezi kwa ajili ya safari yao hiyo ya mwaka huu.
Mambo yanaendelea vizuri kwa sababu timu tunafanya mazoezi sana ya kujituma, lakini kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunakwenda kupata matokeo kule Dar es Salaam. Na Dar es Salaam tunategemea kwenda mwezi wa 6 kwa mujibu wa rais wetu wa timu Mr. Luis Aguilar na Mr. Parish, wameshaweka mipango mizuri. Kwa hiyo sisi jukumu letu hapa ni kufanya mazoezi kwa kujituma, kama unavyoona tunafanya mazoezi kwa kujituma ili kuhakikisha kwamba safari yetu inakuwa vizuri, lakini kwa ajili ya kupata matokeo tukiwa Dar es Salaam. Huku Mwanza tunaondoka hatuna wapenzi kwa kweli. Ila wapenzi tunategemea kuwapata kule kwa mpira tutakaoonyesha. Wale wapinzani wetu wale wapenzi wao watageuka watakuwa kwetu.
Mchezaji wa zamani wa TP Lindanda Pamba ya Mwanza na Simba Sports Club ya Dar es Salaam Juma Amir Maftah, ambaye kwa sasa ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Nyamagana kati kati ya jiji la Mwanza, anasema wataitumia ziara hiyo kuonana na wachezaji wenzao wa kongwe ambao ni muda mrefu umepita hawajaonana.
Kikubwa tu muhimu kwa sababu ni muda mrefu hatujaonana na jamaa zetu, rafiki zetu ambao tumecheza nao. Tunaenda kujenga mahusiano tu ambayo tulikuwa nayo wakati ule tunacheza mpira. Kikubwa sasa ni hicho ambacho sisi tunafanya mazoezi kwa ajili hiyo. Tunafanya mazoezi kwa ajili ya kuweka miili yetu katika hali ya afya nzuri, na vinginevyo tunakwenda kule kwa ajili ya kuonana na jamaa zetu, kufahamiana, kwa sababu tumekaa muda mrefu. Tunaenda kucheza mpira, tunaenda kuonesha uwezo wetu ambao tulikuwa tunaonesha kipindi kile cha nyuma, na sasa hivi tunaenda kwa ajili hiyo.
Mwezi uliopita wakati wa sikukuu ya Pasaka, Pamba Stars Veteran wana TP Lindanda wa Kongwe iliwaalika timu ya Kunduchi Veteran ya Dar es Salaam na kucheza mchezo wa kirafiki, ikiwa ni sehemu ya kudumisha umoja, mshikamano miongoni mwa wachezaji wa zamani. Abdullah Tilata wa Star TV.
Asante sana Abdallah Tilata kwa taarifa hiyo. Mtazamaji, ni mrejeshe tena Abdallah.